Was geht ab? Leo jua imetokezea but kuna kanjeve kanachoma kanaingia mpaka kwa roho. Kanjeve kanachoma mpaka tunakuwa roho mbaya. So niko hapo kwa nini? Kwa ujanja fulani. Wanaume, kama you are planning to come to Germany, hata mademu mnisikize vizuri. Mimi tu nawapatianga siri. Siri ni moja, siri tu ni mimi nawapatia na hakuna mtu mwingine atakayewapatia siri ya Germany. So Germany kuna njia mingi za kukaa Germany. Kuna wale kujanga na family reunion, kuna wale kama students. If you come as a student, you are safe. If you come as a husband or sijui wife, you are finished. So like sasa umetoka Kenya, umefika Germany, kuna all the rights, all the rights. You can work, you can do anything you want. Sasa umefika Germany, because in Germany your papers of za Kenya, kama ulifanya IT, uko na degree in sijui finance, sijui uko na nini in mechanical engineering, huku hazikubaliki. Hmm? So umefika Germany as your wife ama as a husband, mko Germany, ni kazi gani mta apply ya kwanza yenye mtapata easiest? The same job tu ya kuosha, kubeba mizigo. Hiyo ndio kazi iko mostly available na €13 per hour. Hmm? Umenielewa? Depending with your Steuernummer, Steuernummer ni kama tax number. Hmm? Mshahara yako itakuwa na range from 1200 1400. You have a big house to pay, like two bedroom, one bedroom, because you are family. Hmm? So unapatanga as a husband umefika Germany, you work, you pay bills, hauna pesa. Aya, if you came as a student, unakama as a student, hauna pesa, yani umefika vitabu ndio hizo unakuza vitabu nini, unapata mshahara like €800 per month, because in Germany you get paid as a student kama you are doing nursing, example unapatia kama nursing, kama kupaka rangi ama nini, construction, you get paid while you are working. Ni tofauti na Kenya, eh? Nawaambianga Germany ni kuzuri, like you are unasoma but you are earning money every month. Si kama Kenya. In Kenya ukiwa shule uko shule, hakuna side hustle. Kwanza ina waste time yako, unaingia class from 8 to 5 ama from nini, ama unaingia mchana job, unafanya job from 6 to unafanya job, unaingia class from 6 to 9 ama 8. So unapatanga iko tofauti. So as a student when you come here, most successful people in majuu like UK, US, Europe, most successful black people ni wenye walikama as a student. Sasa nitakuelezea kwa nini walikama as a student. Wamefika like Germany, umesoma lugha yako vizuri, umemaliza, umefanya course yako. Now hata ukiingia online you have like a career, you can apply job. Unasema I'm looking for a job as a painter. Example nawapatia chef, IT engineering, lawyer. Kuna mpaka lawyers in Germany. Kenyans, Kenyan lawyers wako Germany. So unaingia hapo unaangalia job kama lawyer, kama farm nini na nini, unaangalia kazi kama lawyer. Hmm? Unacheki? So as a students utakam in Germany, you are getting paid less for like 3 years, 4 years. That's good. But after 4 years, you know that you reap what you sow. Eh? Pesa itakuwa mob, like you are earning good money, you have a career, hata wazungu wanakuheshimu. Like when you have a career in Germany, wazungu wanakuheshimu. But if you come as a husband and then hauna any formula, like yeah, we uko tu, you are happy you are in Germany, you have a family. Utafanya kazi for 10 years, the same amount. Unaingia online unaangalia job description ni same tu, mshahara ni same tu, like haina ibadiliki. Like 2020 uliingia online ukapata kazi ya kuosha ama ya Lager hiyo ya mizigo ni €13 per hour. The same year tena, like 2022 the same amount, 2023, 2024 the same amount. But if you have a career in Germany, like you have something at hand, like you have like your papers nini na nini, umesomea Germany vizuri, umefika ukasoma, mshahara yako inakuwa different. Like even companies wanacheza na mshahara yako. Unaangalia online vizuri, kazi ya lawyer unapata huku €20 per hour ama €30 per hour, ule ni €31 per hour, €32 per hour. So ina vary. So like you have like uitwangaje, uko na ile kuna baridi, sio kama unanisikia vizuri, inagonga kwa nini kwa microphone. So you have like uitwangaje, variety, like you can choose, unataka huyu ufanye huyu na kazi ama huyu na huyu. Hizi kazi zingine za kuosha na hii ya Lager, my friend, ni kama wanajuanga tu the first firma, like company, mshahara ni same, kama Coca-Cola ni same, Fanta ni same, hivyo hivyo.
KPLC ni same. So unapatanga hauna option. Ile mshahara wameweka hapo ni hiyo ndio wameweka hapo, hiyo ndio utaanza kufanyia nayo kazi. Like you come in Germany, unafanya kazi na hiyo mshahara same. So unapata like you have a bigger family, lazima wakule, lazima wavae, lazima wavae smart, nyumba ni expensive, food ni expensive. Unapata hauna do is a married man juu ulikama as a family reunion kenye tu straight kufanya job, but kama as a student, like you have like ile chance ya kunegotiate your salary, like unaambia boss, "Ah, mimi niko na 3 years experience, so ningependa uniongezee ka kitu fulani, mimi nimefanya hivi na hii, nimefanya nursing," kitu kama hiyo. Even saa hizi kukuwa helper kwa Germany ya like home za wazee ama hospitali, kukuwa tu helper lazima ukuwe umesoma like for one year. Si kama kitambo ati una come tu unasema nataka kufanya kukuwa helper, like unawasaidia, like wewe nini, unaosha hapo washoshoni na nini, unapeleka hapa nje, unawazungusha, wanaona jua. Si kama kitambo. Siku hizi wamechange rules, zimechange manzejo. So come Germany, have a plan as a man before hata utoke Africa, kuja fanya your driving license, kitu kama hiyo. Mimi naambia tu wanaume, fanya driving license kwanza and then utakuwa safe. Driving license will save you from a lot of nonsense, like you'll be yourself employed, like you can do taxi. Kwanza in taxi they always looking for people like, "Hey, are you a driver? Do you have a driving license? Come work with us. Hey, you can have your own car, you do food deliveries," vitu kama hizo. You can work at the DHL, kutuma barua hapa na parcel hapa na pale, ama UPS hapa na pale, yani vitu kama hizo. Kuna Hermes, yani kuna variety of companies, like pesa yao ina vary pia, unacheki. As long as you have a driving license. Driving license in Germany is like a career because we spend a lot of money doing that kapepa tu, kakitu kadogo, kana kusumbua akili, unatumia pesa mingi. So unaonanga hiyo, as a man, if you have a driving license, you have a plan, that's your stepping stone. And then ukitaka kwenda shule, you can do like shule unaenda and then you do part time jobs, blah blah blah, kitu kama hiyo, and then life inakuwa mzuri because Wajerumani wanataka watu wamesoma. Wajerumani wanataka watu wanaelewa lugha yao. Kama uelewi lugha yao, wanakuwa ni kama mtu falafala hivi. Kuna madharau kiasi, hmm? Wajerumani wako na madharau kiasi, lakini ukionyesha like you can do it, you have the ile yani capabilities, yani unaweza toa maoni yako mbele ya watu, like kwa boardroom, unaambia, "Listen my friend, mimi nataka tufanye hivi na hivi na hivi." Wanakuambia, "Ah, okay, you have a good idea, but hivi na hivi, let's do this and this." Like unawasupport hapa na pale. So as a man, if you come to Germany, have a plan. Bila plan, you spend here like 10 years doing nothing, just doing ni job poa, but you get good money, but you won't save a lot. So thanks for watching my video. Tupatane on the next video. Like, comment, subscribe, and then baadaye.